Habari. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli tarehe 27 Disemba leo mwaka 2019 amefanya usajili wa laini yake ya simu kwa kutumia alama za vidole na akawasisitiza Watanzania wote wahakikishe laini zao za simu zinasajiliwa kwa alama za vidole kama ilivyoelekezwa na Mamlaka ya Mawasiliano TCRA. Mheshimiwa Rais Magufuli amefanya usajili huo Chato katika mkoa wa Geita. Hata hivyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameongeza siku 20 kuanzia tarehe 1 Januari 2020 hadi tarehe 20 Januari mwaka 2020 kwa wote ambao watashindwa kusajili laini zao katika kipindi cha kuishia tarehe 31 Disemba 2019 kama ilivyotangazwa na TCRA kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kuugua na kukamilisha upataji wa namba ama vitambulisho vya taifa. Mheshimiwa Rais Magufuli amesisitiza kuwa baada ya muda huo hakuna kisingizio chochote kitakachokubalika na ameagiza TCRA kuhakikisha laini ambazo hazijasajiliwa zinazimwa. Amefafanua kuwa usajili wa laini za simu kwa alama za vidole ni muhimu kwa usalama wa nchi, ikiwemo kuepusha vitendo vya utapeli na ujambazi vinavyofanywa na wahalifu ambao licha ya wengi wao kukamatwa na vyombo vya dola wameendelea kusababisha usumbufu na upotevu wa mali za wananchi hususan fedha. Pamoja na kuwasalimu wananchi wa Chato mjini waliojitokeza kushuhudia wakati akisajili laini yake kwa alama za vidole, Mheshimiwa Rais Magufuli amewasalimu na kusikiliza maoni yao kuhusu zoezi hili. Na pia mwananchi Steven Joseph Wandwi anayefanya biashara ya kuuza chips na mishikaki akawaongoza wenzake kumwombea Rais Magufuli na kumshukuru kwa utumishi wake mzuri ulioongeza kasi ya maendeleo kwa taifa, hasa vijana ambao sasa wanachapa kazi bila bugdha. Kabla ya kwenda kusajili laini yake ya simu, Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli ametembelea mtaa wa Chato Kati na ametoa pole kwa familia ya marehemu Atanas Masansa Mnaku aliyefariki dunia juzi tarehe 25 Disemba mwaka 2019 na mazishi yake yamepangwa kufanyika kesho. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuletea updates zote kale ambazo zinakuwa zikifanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Hiyo ni taarifa ambayo imetoka muda si mrefu, inamhusisha Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli kwamba tayari yeye kashamaliza usajili wa laini yake ya simu kwa kutumia alama za vidole au kwa English inaitwa biometric method, yani ya kusajili kwa alama za vidole. Sasa ni vizuri wewe kama mwananchi ukatembelea zile ofisi ambapo wanasajili line kwa kutumia alama za vidole. Wewe tembea pale na namba yako ya NIDA au kitambulisho ili uweze kusajiliwa kuweza kuepusha usumbufu wowote. Na Rais Magufuli kama nilivyokusomea ameweza kuagiza kwamba zile line ambazo zitafika tarehe 20 Januari bila kusajiliwa kwa alama za vidole, ameagiza kutokea TCRA kwamba zifungiwe kabisa zisiweze kufanya kazi. Mimi nitaendelea kuhabarisha kwa kile ambacho kitakuwa kitufikia mezani kwetu hapa Elly Media. Cha kufanya, kaa karibu na sisi. Utakaje karibu na sisi, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini. Hapo sisi ndio furaha yetu ilipo. Mimi sijui furaha yako iko wapi. Utaweza kuniwekea maandishi kwenye comment section, na mimi ukisha comment tu tunakujibu. Asante sana kwa time yako.